Mwanzoni kabisa Zuchu alipoweza kutambulishwa rasmi kuwa kama msanii wa WCB Wasafi na ngoma zake kadhaa katika ile EP yake ya I Am Zuchu, wengi walionekana kama kubeza hivi na kusema kwamba ni msanii wa taarabu, ni msanii ambaye Diamond Platnumz ni kama amepoteza hivi uwekezaji wake na bra bra, na maneno yakawa mengi sana. Lakini sasa hivi yale ambayo Diamond Platnumz aliyamaanisha na kuyalenga na kusema kwamba Simba hakurupuki, basi maana yake imeonekana na inazidi kuonekana zaidi mara baada tu ya Zuchu kuonekana kadri siku zinavyozidi kusonga mbele na kuzidi kufanya vizuri katika muziki. Zuchu amekuwa akitoa muziki wa maudhui pamoja na dhamira tofauti tofauti. Ukiangalia mahadhi ya muziki wa Zuchu sasa hivi umekuwa ukibadilika, akitoa ngoma za vibes, lakini pia akiendeleza kutoa magoma ya mapenzi na mahaba kama vile ambavyo alivyokuwa akifanya mwanzoni alipokuwa tu introduced under label ya WCB Wasafi. Sasa Zuchu wengi wameanza kusema kwamba naye amefuata kama zile nyayo ambazo Harmonize alikuwa akizifanya mwanzoni. Inakumbukwa kama Harmonize alikuwa kama mwiga hivi Diamond Platnumz, sio? Na mpaka watu wengine wakawa wanafananisha sauti zao mwanzoni kabisa, Harmonize pamoja na Diamond. Na vivyo hivyo Zuchu amekuwa akiiga nyayo za Diamond Platnumz, yeye sio kwenye sauti tu, bali mambo ambayo Diamond Platnumz ameyafanya katika uwekezaji wa music video zake, jinsi ambavyo amekuwa akizipangilia, namna ambavyo ngoma zake audio amekuwa akizifanya, na Zuchu ndo amekuwa akipita nyayo hizo hizo. Sasa hii wengi wameitafsiri kwamba ni hatua nzuri, kwa sababu kama Zuchu anakuwa akiiga mema na mazuri ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya, basi inakuwa ni nafasi kubwa sana kwake yeye kwenda hatua zaidi, kwa sababu Diamond ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa na ameshakutana na kukaa na watu wakubwa mbalimbali na wanamuziki wakubwa kutokea hapa barani Afrika na Ulaya waliofanikiwa. Hivyo ni rahisi kwa Zuchu kuweza kuchukua madini kutoka kwa Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa akijitahidi kufanya video za gharama kubwa na video zenye maudhui pamoja na mvuto wa kipekee. Hii yote ni kufanya yeye azidi kufika mbali na kazi zake ziendelee kutazamwa zaidi hapa duniani. Sasa mashabiki bado wengine wameonekana kama kubeza na kumpinga hivi Zuchu, lakini inafahamika kwamba siku zote katika majambo mbalimbali lazima kuna kuwa na snitches na watu ambao hawapendezwi na yale ambayo wanafanya. Sio kila wanalofanya kila mtu atakuunga mkono. Oya, hii ni Storyline TV. Kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia mwenzetu, take this time kuweza kusubscribe hapa, ujiunge nasi, usiachwe na kupitwa na exclusive trending pamoja na hottest news kama hizi kila siku. Niseme tu have a good day till the next time. Well.